E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya vitu mbalimbali vinavyoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na peji moja hivi ya udaku ameweza bwana kuivaa au kumvaa huyu aliyeposti hii video ya Zuchu ya kipindi cha nyuma. Unaweza ukamwona hapo kipindi bado hana pesa, kipindi bado anajitafuta. Hapa alikuwa akiimba wimbo wa Lavalava kilio, akifanya mazoezi na nini, unajua zile. Sasa huyu bwana mwenye hii page akaja ka post hii video na kuandika kwamba unamjua huyu, kalikuwa kama kaimba kwaya, akaweka emoji ya kucheka kweli kweli.
Mwambie kuwachoma pesa na sulubiwa wezie yatima mapenzi mwanamkiwa omie mapenzi ugonjwa nimezidiwa niye mwingine sioni kunitibia kilio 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 na penzi langu we huruma.
So hizi mambo za kumdhihaki Zuchu ndo aga apendi, ni kama unamshika sharubu. Hizi mambo za kumfedhesha Zuchu, kumfanya kama aonekane kama ni mtu ajabu ajabu, Zuchu aga apendi kweli kweli. Ndio maana mara nyingi unakuta ana block mashabiki kama hao na hawataki kabisa kwenye akaunti yake au kwenye familia yake. Sasa baada ya kuwa ameposti huyo mshikaji hii video ya Zuchu na kuandika kuwa hapo kalikuwa kama kaimba kwaya, Zuchu bwana akawa amemind na akajitokeza hapa kwenye comment section kwa kuandika kwamba sasa hivi kwamba hapa kalikuwa kama kaimba kwaya. So Zuchu anasema kalikuwa kama kaimba kwaya, sasa hivi tajiri kuliko hata baba yako. Zuchu anasema hapo kalikuwa kama kaimba kwaya, lakini sasa hivi tajiri kuliko hata baba yako. So Zuchu mara nyingi sana majibu yake ndo aga kama hayo, baba yako, mama yako. So hapo anasema kwamba kalikuwa kama kaimba kwaya, lakini sasa hivi tajiri kuliko hata baba yako. Huyu anasema hii nayo haina comeback, piga kwenye utosi bado anapumua. Huyu anasema jamani, da Zuchu sijapenda, kwa nini baba yake mbona hajasema kwa ubaya? Huyu akaja akasema jibu moja safi. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba jibu mareshi. Huyu anasema safi sana Zuchu. Safi sana, safi sana Zuchu. By the way, Zuchu tena akaja aka mjibu huyu shabiki mwingine ambaye anajiita Domi. Naona comment yake amefuta, akaandika kaka hapo bado kama wewe kabla hujapitiwa popobawa. Anamjibu okay. By the way huyu Domi aliandika kwamba wacha ninyamaze nisije kublokiwa. Wacha ninyamaze nisije kublokiwa. Okay, bado hii comment naona ya huyu shabiki ambaye Zuchu kamjibu kwamba kaka hapo bado kama wewe kabla hujapitiwa na popobawa. So sijui aliandikaje shabiki mpaka Zuchu akamjibu hivyo kwamba kaka hapo bado kabla ni kama wewe tu kabla hujapitiwa na popobawa. Haya, wanasema kwamba Zuchu mbona baba yake tena jamani, wajasema kwa ubaya lakini vipesa vyako vya madafu ndo unajikuta tajiri mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu mwaya, hata huna haja ya kuwajibu, sauti najieleza. Huyu akaja akasema mimi nakupenda bure dada Zuchu. Huyu anasema tajiri Zu. Huyu anasema mzuri kweli kweli. Huyu anasema inahusiana na nini sasa utajiri wako Zuchu? Zamani ulikuwa kama Kim Jong Un. Huyu akaja akasema kuwa sema hapo ulikuwa fukara kinyama. Huyu akaja akasema kuwa inakuwaje tena tajiri eti anapelekewa moto. Inakuwaje tena tajiri anapelekewa moto. Huyu anasema kumbe ndo wewe Zuchu, basi sina haraka na maisha. Huyu akaja akasema kwamba acha makasiriko na kichwa chako cha mviringo Zuchu. Huyu anasema makubwa kwa sababu kwa matatizo wanaishi kujishtukia. Huyu akaja akasema kwamba kweli mtu sio nyawa ise. Huyu anasema Zuchu dada, nimeona bado anapumua, piga nyingine. Huyu akaja akasema Zuchu ila ulikuwa kabaya, makengeza sasa hivi yamepotea.
Zuchu ulikuwa kabaya, makengeza sasa hivi amepotea. Huyu akaja akasema safi, mbona tu. Huyu anasema Zuchu mwambie huyo. Huyu akaja akasema kwani nasemaje huyo? Anasema kwa utajiri gani bwana ulionao Zuchu? Hivyo na mjua babake ni nani huyu mtu? Anasema ngoja nirudi tena kwa video kuangalia viatu mimi. Huyu akaja akasema bilionea huyo anaingiza mamilioni kila mwezi. Huyu anasema kwamba Zuchu tajiri pekee ni Bakhresa, nyie wengine ni wasindikizaji tu ambao mnategemea sisi tusikilize vinyimbo vyenu. Huyu akaja akasema kwamba ni bilionea kaka, sasa hivi anaweza kununua hata ukoo wako wote na awape change. Huyu akaja akasema kwamba hivi hereni zangu ulitupiaga wapi Zuchu? Huyu akaja akasema kwamba kama huyu ndo awe kwamba kama huyu ndio wewe basi wacha ninyamaze. Anasema nitulize komo langu nisiwe na haraka na maisha. Huyu anasema kwamba ona sasa mnamfanya mpaka awape comeback ambazo you can't handle. Kwamba ona sasa mnamfanya mpaka awape comeback ambazo you can't handle. Nasikia raha jamani, unajitesa sana hii wamekuzoea kwamba umejitetea sana sahihi, wamekuzoea sana. Kwa hivyo ni mwendo wa kuwalipua tu. So hao ni mashabiki zake wameungana na Zuchu baada ya Zuchu bwana kuwa amemlalua na kumlipua huyu mwenye hii peji baada ya kuwa ameposti hii video yake ya zamani na kusema kuwa Zuchu alikuwa kama mwimba kwaya.
Mwambie kuachwa mapesa na sulubiwa, wezie yatima wapenzi mwanamkiwa, omie mapenzi ugonjwa nimezidiwa, niye mwingine sioni.